Wa fi sahih Muslim an Aisha radhiyallahu anha qalat, na katika sahih Muslim hadithi kutoka mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha amesema, sa'ala rajulun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu nnasi khair, ni watu gani ambao ni bora? Ayu nnasi khair, ni watu gani ambao ni bora? Qal, akasema alayhi salatu wasalam, alqarnu alladhi ana fihi, ni karne ambao mimi niko ndani yake, yani kwa maana karne ya Mtume na masahaba. Alqarnu alladhi ana fihi, ni karne ambao mimi niko nayo, yani watu walioishi na Mtume ni bora, walioishi na Mtume wakamwamini wakampa nguvu, hao ni watu bora. Thumma thani, kisha ya pili, yani iliyofuatia baada ya karne ya Mtume na masahaba. Thumma thalith, kisha wale waliofuatia baada ya karne ya wale waliowafuata masahaba. Karne ngapi ya ikhwa? Karne tatu. Ni karne ambazo zimejaa khairia, ni karne ambazo zilikuwa na ikhlas. Karne ya masahaba ilikuwa na khairi zote, ikhlas, tauhid, ukweli katika iman, ukweli katika jihadi fi sabilillahi azza wa jalla, kuipigania njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu waliokuwa wanayatoa maisha yao kwa lengo la kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa na hapa viapo vya kweli, wanatoa ushahidi wa kweli, tofauti na sisi, tofauti na sisi. Sisi tunaishi katika karne za uongo, utapeli, khadaa, ria wama ila dhalik, tofauti na zile karne, zile zama za masahaba. Wao masahaba walikuwa wanaishi katika khairia, katika khairia ambayo ni mutlaka, walikuwa na khairi, khairi zilikuwa ni nyingi mno kuliko mapungufu. Sisi mapungufu na madhambi ni mengi mno kuliko khairi na thawabu. Wa fil babi ahadithu idda, wa fil babi ahadithu idda, na katika mlango huu kuna hadithi mbalimbali. Fal ayatu allati madat fi surati at-Tauba, aya ambayo imepita katika surati at-Tauba, wa ma jaa min al-ahadith, na yale yaliyopokelewa katika hadithi, ala khairiyati as-sahaba, juu ya ubora wa masahaba, wa annahum khairul umma, na kama wao ni bora ya umma, baada Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana aya na hadithi zinabainisha juu ya kwamba masahaba wao ni bora. Na hapo tu nidokeze hapo ya ikhwata, miongoni mwa ubora wa kuifuata hii manhaj as-salaf, miongoni mwa fadhila za kuwa salafi, miongoni mwa fadhila za kufuata manhaji ya salaf ukawa wewe ni salafiyun, miongoni mwa ubora wake ya ikhwata, kama wewe unawafuata watu ambao ni bora, unawafuata watu ambao Allah amesema kwamba wao ni bora, unawafuata watu ambao Allah amesema kwamba wao wataingia peponi, unawafuata watu ambao Allah amesema kwamba amewaridhia, unawafuata watu ambao walimnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maneno na kwa vitendo na kwa kuzitoa roho zao na mali zao kwa lengo la dini ya Uislamu na kwa lengo la kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unawafuata watu ambao ni bora.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.